Alitamani kuwa na wachezaji zaidi ya 23, wangekuwa pengine 27, Kelvin John angeingia kwenye kikosi chake.
Unajua kiukweli sitamani kuwa katika position yake. Yes, yani swali aliloulizwa ni gumu sana. Na mara nyingi mashabiki sio tu Tanzania, duniani kote, ukishatoa orodha ya wachezaji wa timu ya taifa ambao umewaita, ni lazima kutakuwa na maswali. Kwa nini huyu ameitwa? Labda uwezo wake sio vile kivile. Kwa nini fulani hayupo? Kwa nini yule? Kwa nini huyu? Lazima kutakuwa na viulizo. Na makocha wengi wakishaenda kwenye press, yani inakuwa wanajiandaa, wanajua tu wataulizwa maswali ya namna hiyo. Kwa hiyo ni maswali ambayo huwezi pia kumridhisha kila mtu kwenye kutoa hayo majibu. Binafsi mimi huwa naamini kwenye kocha kuita kikosi chake kulingana na kile anachokiona na anachokiamini, and atakuwa judged na matokeo, full stop. Kwa sababu sijui, sitaki kumsemea kila Mtanzania, najisemea mimi tu. Haijalishi ameita mchezaji gani kikosini, mimi ninachohitaji kuona ni performance na timu inafanya vizuri basi. Kwa akiwa Kevin tukipata matokeo chanya sawa, akiwa Juma tukipata matokeo chanya sawa, akiwa Eric tukipata I don't care nani yupo kikosini. Mimi ninachojali tu ni timu kupata matokeo chanya, kwa sababu the bottom line ni kwamba hii ni timu yangu ya taifa. Kwa hiyo yoyote anaitwa pale ni Mtanzania, anaenda kutuwakilisha. Hatuwezi kwenda wachezaji wote. Yes, naelewa hoja ya Kevin, anacheza vizuri na kwenye national team unakuwa unaita wale wachezaji ambao wana perform vizuri katika kipindi hiko, lakini pia wachezaji wanao perform vizuri pia ni wengi pia. Kwa hiyo pia kama hapo aliposema ingeweza kuwa Kevin, bado kuna mchezaji tena na mwingine na mwingine. So itakuja labda tu ile issue ya kuanza kulinganisha, je, katika hiyo position anacheza Kevin ni kweli au walioitwa wana perform vizuri zaidi ya Kevin wote, au kuna wengine ambao Kevin